Mambo vipi Mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Mbunge wa Iringa mjini Jesca Msambatavangu. Huyu hapa ni mbunge kutoka katika jimbo la Iringa mjini. Kumekuwa na majibizano makali kati ya Jesca pamoja na watu wa Jamhuri ya Twitter kutoka pale nchini Kenya wakidai kwamba Jesca Msambatavangu huyu hapa anatetea sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia aliwachana Wakenya kwamba wana ugonjwa wa akili na wamevurugwa. Lakini ameamua kuwajibu Wakenya kupitia tweet ambayo ametweet sio muda mrefu kwa kusema kwamba, na nukuu, mtu mwenye jukumu la kuwatumikia wananchi hawezi kubabaishwa wala kuyumbishwa hata chembe na watu wachache wenye chuki binafsi ambao wanaishi kwa kutangatanga wakieneza uzushi na uongo ili kujipatia kipato. Niko imara kuliko jana. Hayo ni maneno ambayo Jesca Msambatavangu ameweza kuandika katika mtandao wa X akisema kwamba mtu yeyote ambaye ana jukumu la kutumikia wananchi hawezi kubabaika wala kuyumbishwa hata chembe na watu wachache wenye chuki binafsi ambao wanaishi kwa kutangatanga wakieneza uzushi na uongo ili kujipatia kipato. Akamalizia kwa kusema neno niko imara kuliko jana. Hayo ni maneno ambayo ni mazito kweli kweli ambayo Jesca Msambatavangu ameweza kuandika katika mtandao wa Twitter akiwajibu Wakenya ambao wamekuwa wanamshambulia kweli kweli katika mtandao huo wa Twitter wakisema kwamba watamdhalilisha na wengine wakisema kwamba watamuonyesha kwamba Kenya ni taifa kubwa. Lakini watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti katika eneo la kuandika maoni. Wa kwanza naitwa Mzungu Pora anasema, wananchi gani unaowatumikia walio kuchagua wewe? Akuweni na aibu, hata shetani alikuwa na aibu. Lakini Devota Tueva anasema, wananchi gani unaowatumikia ikiwa hauthamini uhai wao? Mnakimbiwa ukweli, mnaanza vijembe. Lakini P28 anasema watu wa Iringa watakuwa wajinga sana, sishangai ukisema unaonewa wivu. Lakini Ismaleko anasema kwani wewe unatumikia wananchi gani? Nani awe na chuki na wewe? Labda sisi mwenzako wanaotamani ubunge wako. Hakuna mtu anataka ubunge wako. Watu tunataka uwajibikaji kama mbunge. Mnafanya tuwaone walimu wetu wa uraia waongo wa matendo yenu huko bungeni. Lakini pia Bablai anasema mtoto amesema hakuna wa kukupinga, maana ushaamua kuweka. Ametukana, siwezi kusoma. Lakini pia Research Tips anasema jana umekosea sana kama wananchi. Mama, sijafika umri wa kukanyaga, nafikiri nitaenda tofauti na maadili. Nikukumbushe tu vyeo, madaraka, nyadhifa kuisha kwa ground utarudi kama raia wa kawaida. Lakini pale Kido anasema ametukana, siwezi kusoma. Pia Beberu wa Butiama anasema niingize kichwa tu. Lakini Self Mad anasema hawa TZ ombaomba wakujie huku Kenya. Lakini Mboni anasema unavyojitutumua utadhani ubunge ulipambania, kumbe wakupewa bure. Lakini Kan afisa anasema unamtumikia nani? Mwananchi gani? Wewe unatumikia tumbo lako, sio wananchi yeyote. Lakini Jomba Nchumala anasema wananchi wanajinasibu kuwatumikia, ndo hao hao wewe na wabunge wenzio mnawasema ni kenge, na mmeagiza polisi wawaue ili nyie muendelee kula mema ya nchi. Lakini Bulongo anasema jaribu kuweka akiba, siasa inaenda na hisia. Usiposoma hisia za wananchi wako unaweza kukataliwa hadharani. Lakini Max anasema bungeni unaongea pumba tupu, asijui una tatizo gani. Lakini The Only Eyes anasema Wakenya wakiona hii tumeisha, hawataelewa kutumia Grok.
Grok. Grok ni app ambayo ni hatari kweli kweli jamani. Lakini Seri anasema bi mkubwa umerudi kuangalia ulichosema jana. Lakini Martha anasema mnatukosea sana wananchi, tutawapiga mawe kwenye kampeni, mtakuja hamtokuja kuamini, subirini. Lakini Kushi anasema nasikitika kama kuna mwananchi alipanga foleni kwa ajili ya kupigia kura wewe, inasikitisha sana. Lakini El Neema anasema Esther, una mtoto, unashawishi kupotelewa na watoto katika mazingira ambayo yanawakera wenzio. Unapotelewa unajiugua. Sijui aliandika nini hapa, hajasomeka vizuri, lakini Walimi anasema ulifikiaje hapo bungeni? Lakini Samuel anasema wananchi wa wapi? Yupo wapi Mdude? Yupo wapi Soka? Au hao sio wananchi? Lakini Karim anasema mboga mashine tatu wameshindwa kuwatetea sana, sasa wamefukuzwa kwa maslahi binafsi na shinikizo la wenye maduka. Lakini pia Vox anasema wewe ni mwananchi gani? Umewasaidia zaidi ya hilo tumbo lako. Lakini pia Ogoa anasema mama, tafadhali safisha na uchungu huo mdomo wako. Lakini Baraka Emi anasema kama una watoto unajitambua, nadhani umepokea simu zako kuwa mama uwe na utu. Lakini pia Melix anasema ulevi wa madaraka ni mbaya sana. Lakini Sativa hapa naye akaja comment akasema wanangu, hakikisheni anaiva huyu ametukana. Lakini Mwanamkiva anasema unatetea wananchi wa wapi? Labda mkishaingia bungeni pale mnaongea ujinga mtupu. Lakini pia watu wamezidi kutoa maoni katika sehemu ya kuandika maoni. Naona mwingine hapa amecomment, anaitwa Samuel John anasema wananchi wa wapi? Yuko wapi Mdude? Yuko wapi Soka? Lakini pia Baraka Emil anasema kama una mtoto wanajitambua, nadhani ushapokea simu zao. Watu wanazidi kutoa maoni mengi kweli kweli katika chapisho hili la katika hili chapisho ambalo mbunge wa Iringa mjini ameweza kuliposti katika mtandao wa Twitter. Jessica ameweza kulichapisha na limeweza kuzua utata kweli kweli katika mtandao wa X, lakini watu wengi wamezidi kutoa maoni. Anaitwa Amy White anasema hata nafsi inakusuta kwa kile ulichoongea jana pua. Lakini pia Saidi Mnungu anasema tukana siwezi kusoma, lakini Odudu anasema hello Jessica, naona umepewa kichwa ila akili hauna. Acha, ametukana siwezi kusoma. Lichi Dadi anasema wewe na ulivyo mbaya, nani awe na uchungu na wewe? Kwanza rudi bungeni. Lakini pia Tumaini anasema wananchi gani hawa? Success Joy anasema wananchi hawa nao, maana Iringa hawakutaki sasa, wananchi gani? Lakini Kalma anasema ila mwaka huu utakimbia jimbo kama wenzako kwa Sugu kule, maana hata wewe mwenyewe ukweli unajua kwa Iringa hawakuelewi, ni vile tu mwenzako alikubeba vipi jimbo jipe wapi. Lakini Hefe anasema una jukumu la kuwatumikia wananchi kama ulivyosema, tueleze hili jukumu ulipewa na nani na nani alikuchagua. Lakini Sala Kinya anasema wananchi gani mnaowatumikia? Lakini Bundala anasema itoshe tu kusema bongo wasio na akili wanawakilisha wenye akili, bongo nyoso. Lakini Wildad anasema ametokana siwezi kusoma, lakini Sil anasema mama, acheni kuona watu wajinga bana, watu wanaongea ulichoongea bungeni, uzushi upi, uongo upi? Lakini Kobis anasema mama, samahani, ni teuzi tu ambazo umekufanya uongee vile. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wametoa katika chapisho la mbunge wa Iringa Jessica Msambatavangu hapa. Lakini watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti kwa kile ambacho aliongea Jessica siku ya hapo jana. Kama Mwanakewe TV, tafadhali subscribe na turn on notification, lakini pia unaweza ukashusha comment yako katika sehemu ya comment section. Langu ni Diwa Kewe TV, tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye, tukutane next time.